Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Naam, habari za saizi waswahili wenzangu, karibu katika Jicho la Uswazi. Leo nimekuletea story inayo trend Instagram kufuatia sakata la Wema Sepetu kuvujisha kwa picha zake za utupu. Basi story ikaanza kuleta makubwa mengine. Baadhi ya timu Wema wameanzisha kampeni za kufukuza baadhi ya marafiki wa Wema Sepetu kwa misingi ya kwamba wao ndio wanamharibu TZ Sweetheart wao. Hii hapa nimekusogezea list ya marafiki ambao timu Wema hawataki kabisa kuwa karibu na Wema Sepetu. Kwanza huyu hapa ni Petit Man wa Kuacha, alikuwa shemeji yake Diamond Platnumz. Timu Wema Sepetu wamesema huyu bwana Petit ndio mmoja kati ya watu wanaomtafutia Wema Sepetu wanaume wasioeleweka, lakini pia wakaongeza kwa kusema kuwa kila mtu wao. Kwa hiyo Petit Man hatakiwi tena kuwepo karibu na Wema Sepetu, kapewa kadi nyekundu na timu Wema Sepetu. Mtu mwingine wa pili aliyetolewa nduki katika listi ya marafiki wa Wema Sepetu ni bwana mmoja anaitwa Gray. Huyu kama mtiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, bwana huyu ana trend na msemo wake mmoja hivi unaitwa tantoa uzazi. Kwa mujibu wa timu Wema wanasema huyu bwana hana maana yoyote kuwa karibu na Wema, kwani hana cha maana chochote cha kumshauri Wema Sepetu zaidi ya kumharibu tu. Mtu mwingine aliyepewa red card kwenye list ya marafiki wa Wema Sepetu ni huyu Diana Kimari. Ni Bongo Movie huyu. Mwezi uliopita kama unakumbuka alivyotua Van Vick Bongo, alionekana akipost tattoo yake yenye jina la Wema Sepetu, ikiwa na maana ya kwamba ana mapenzi ya dhati na Wema Sepetu. Cha ajabu ni kwamba lakini timu Wema Sepetu bado hawamtaki licha ya kufanya vitu vyote hivyo. Basi hiyo ni story ambayo sikutaka upitwe mswahili mwenzangu siku ya leo. Usisahau kutoa maoni yako. Nadhani ni sawa kupangiwa aina ya marafiki kwa mrembo Wema Sepetu na mashabiki zake. Tukutane kwenye comment, I mean comment section. Nikukumbushe pia usiache kusubscribe channel hii kwa stori za moto moto kuhusu mastaa wako wa Kiswahili. Unachotakiwa kufanya ni rahisi tu, bonyeza kitufe cha kusubscribe iliyopo kulia chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.